Mimi napenda sana kusema hii kitambulisho ya halmashauri imenisaidia ya matibabu kwa wazee, na nilienda hospitali nyingi ambazo na imenisaidia. Kwanza hospitali ya Waso kwa kweli imenisaidia kwa kulazwa. Nimelazwa muda wa miezi 3 na sijalipishwa malazi, sijalipishwa vipimo. Na nimeenda hospitali ya Kibong'oto nikaitumia kitambulisho hichi hichi, kwa kweli imenisaidia. Nimekwenda hospitali ya Arumeru Arusha na ikanisaidia kitambulisho hichi hichi. Kwa kweli mimi naisifu kabisa. Kwa upande wangu mimi kama Solomon Mbario, umri wangu ni miaka 73, na kwa kweli imenisaidia.
Kitambulisho hiki iliyonisaidia mimi kwa matibabu. Sijaenda sehemu nyingi, lakini katika hii hospitali ya Waso iliyofunguliwa dirisha nimeenda hapo na nimetibiwa, isipokuwa tunapata changamoto fulani fulani. Ziko vitu vingine tunaambiwa hakuna, lakini ni kwa sababu sio hospitali ya serikali peke yake, ni ya watu binafsi. Lakini mi nataka kutoa tu wito kwa wazee wengine wawe na hiyo kitambulisho, kwa sababu itawasaidia kwa matibabu yao na haitazuia matibabu hata akienda sehemu nyingine, kwa sababu inajali sasa dirisha limeshafunguliwa na serikali yetu.
Na halmashauri ya wilaya Ngorongoro tayari imekwisha kutoa vitambulisho takriban 2140 na kwa wazee wote ambao hawana uwezo. Na mchakato wa kuendelea kutambua vitambulisho na wazee zaidi kwa ajili ya kuwapatia vitambulisho kwa ajili ya kupata msamaha wa matibabu unaendelea. Tunaendelea kuwasihi wazee mbalimbali kuendelea kutumia vitambulisho hivi, lakini pia hospitali zozote zile ambazo mzee akija akiwa na kitambulisho hiki waendelee kumhudumia, kwa sababu tayari tumezingatia vigezo vyote ambavyo mzee ambaye hana uwezo anakuwa ndo tumemtambua na ndio tunampa kitambulisho kama hicho. Wale ambao wana uwezo hatuwapatii. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu vitambulisho hivi ambavyo vinatolewa na mkurugenzi mtendaji wilaya Ngorongoro. Lakini pia tunawasihi yale madirisha yaliyofunguliwa kwenye hospitali zetu yaweze kufanya kazi na kuwahudumia wazee hawa kwa urahisi zaidi, ili waweze kupata unafuu wa matibabu kuliko ambavyo ni watu wengine ambao ni wazima, wao wanaweza wakasimama kwenye mstari na wakasubiria. Kwa hiyo tunaendelea kama halmashauri kutambua wazee wengine, na huko mfano mmoja ambao tumempa mzee mmoja kitambulisho hichi, amekwenda amepata matibabu mpaka hospitali ya taifa Muhimbili, na wamemsaidia, wamemtibu kwa gharama, mgonjwa ambao ulikuwa ni wa gharama kubwa, lakini wamemtibu bure. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali kwa kuendelea kutoa maelekezo haya, na hasa hasa serikali ya awamu ya 5 ambayo inawajali wanyonge wakiwemo hawa wazee. Asanteni sana.
Leo nimekuwa na wazee hawa ambao nimewapatia vitambulisho kwa ajili ya kupata huduma za afya. Sasa tumetambua wazee 2140 na ambao hawa niliowagawia vitambulisho leo ni sehemu ya wazee hawa 2140. Sasa vitambulisho hivi ni kwa ajili ya, kama nilivyosema awali, kwa ajili ya kupata huduma za afya bure. Kwa hiyo natoa wito, kwa sababu hapa tunatekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya 5 na kwa ujumla maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto. Ndio maana hapa wazee tumewapatia vitambulisho hivi kwa ajili ya kupata huduma bure. Lakini sasa nitoe wito kwa hospitali zetu na vituo vya afya katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro wahakikishe kuna dirisha maalum kwa ajili ya wazee. Na kwa lugha ya jumla niseme taasisi zetu za afya zihakikishe yale makundi maalum yanapata huduma kwa kadiri ya maelekezo ya serikali, wakiwemo wazee, watoto na walemavu. Kwa hiyo wahakikishe makundi hayo maalum yanapata huduma kwa kadiri ya maelekezo ya serikali. Kwa hiyo Ni tutafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba zoezi hili na maelekezo ya serikali yanatimizwa.